Napozungumza juu ya jua la haki, baba mmoja alikuwa tajiri katika nchi za Afrika, huko kusini mwa Afrika, tajiri. Moja ya kampuni yake zilikuwa ni kampuni za akifika kila Pasaka, kila mwaka, kila mwisho wa mwaka, na wakati mwingine tu inatokea several times anatoaga sadaka kwenye mahospitali, anafanya hizo charity. Na alikuwa pia na foundation ambayo ni charity ya kusaidia wale wanaokosa matibabu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo akawa anafanya hivyo bila kujua, lakini moyo wake unasikia kutenda haki, kutoa sadaka kwa ajili ya maisha ya watu wengine, anaishi kwa ajili ya wengine. Na Mungu akambariki makampuni yake, akainuka makampuni makubwa, akawa bilionea, bilionea. Mwisho mke wake akaingiwa fitina, akatamani yani anaona kama yule baba amechoka sana, haendi disco, haendi beach, yeye anataka kwenda klabu, anataka kujirusha. Hapa Dar es Salaam tunasema kujirusha. Anataka kujirusha maisha yake, anataka kujirusha. Na anamuona mzee haendi. Akaona alipokutana na watu ambao pia wako tayari kufanya hizo entertainment, akamwambia cha msingi ni kumuondoa huyu jamaa. Kwa hiyo alichokifanya yeye, kitu cha kwanza akatafuta majangili. Majangili, majambazi. Huko kusini mwa Afrika kuna baadhi ya nchi ambazo kuna vikundi maalum kabisa ambavyo ukitaka kukill unaenda kulipa tu gharama. Kwa hiyo akaenda kalipa gharama, wakaandikishana mkataba kuondoa roho. Kwanza jamaa mpishe ili apate starehe hapa duniani. Anaona kama anazingua mzee mwenyewe, aeleweke, akienda kama aendi, akirudi kama arudi, haonekani. Halafu kuna fedha nyingi na uwekezaji, na yeye ndio the next director. Kwa hiyo ni mmiliki na anataka kujirusha duniani. Wana majumba mengi dunia nzima, wamejenga, wamewekeza. Sasa for nothing kuishi na mtu ambaye hawezi kwenda Bilikan, hawezi kwenda kwenye mamuziki, hawezi kwenda kwenye maklabu. Hivi unakaa naye wa nini? Alivyokuwa anajiuliza. Therefore akatafuta hilo kundi la majambazi na wale watu wakakubaliana kwenda kufanya hiyo shughuli. Sasa siku moja kabla ya tukio, yani the night ambayo tukio linatokea, wakapewa picha kwamba huyu ndiye ambaye mkifika nyumba namba fulani, mtaa fulani, mtamuua. Sasa mmoja wapo mke wake alikuwa ana shida ya kufanyiwa operation ya watoto mapacha na walikosa fedha. Lakini huyu bwana foundation yake, na yeye mwenyewe alikuwa yuko front, wakati mwingine anaenda kwa hospitali, alilipa gharama za operation ambazo zilikuwa kubwa sana. Na wale watoto mapacha wavulana wawili wanaishi. Alafu mmoja alimuita jina la huyo bwana kwa sababu ndiye aliokoa maisha ya mama na maisha ya hawa watoto. Sasa ni jangili pia, ni jambazi miongoni mwa wale majambazi. Roho yake ikamuuma ikasema, no, I can't do it. Siwezi kwenda kumuua mtu ambaye amewahi kusaidia maisha yangu kwa kiasi hicho. Kwa hiyo aliondoka kimya kimya, akaenda akamtafuta yule bwana. Yule bwana sasa ni tajiri. Namna ya kumuona ni kwa appointment, na anaonana na watu maalum wenye address. Akaamka alfajiri, usiku anauawa. Akaamka alfajiri na mapema, akaenda ofisini, akaomba, akasema, jamani, mimi alinisaidiaga mke wangu akajifungua. Unawezaje kuambia msaidizi wake au secretary kwamba leo jamaa anauawa? Huwezi. Lakini nataka nimuone, nimshukuru. Yule jamaa akamwambia, leo nina vikao. Alienda asubuhi, amekaa hapo mpaka saa 11 jioni, hatoki. Akamfukuza mpaka akaita maskari, akamwambia, mtoeni nje huyu jamaa. Akasema, sitatoka hapa mpaka unisikie. I want to talk to you. Nataka kuzungumza na wewe privately. Jua la haki, the sun of righteousness. Yule bwana mwishoni kabisa saa 12 naenda saa 1 usiku, akasema, nipeni niongee na huyu jamaa. Chizi gani huyu? Unasemaje bwana? Akamwambia, bwana, uliponya watoto wangu hawa hapa, picha yao mapacha, huyu anaitwa kwa jina lako. Akamwambia, it is okay. Okay, sawa. It is okay. Just go. Ondoka tu. Inatoa sema hapana. I want to talk to you. Na jambo fulani nataka kuzungumza. Sasa pale akamwambia, pana watu wakasema please, naomba private. Unajua matajiri nao hawana mambo ya kusumbuka sumbuka sana. Mwisho akamwambia okay, sawa.
Akamtoa mtu mwingine msaidizi wake alikuwa pale, akamwambia okay, niambie. Akamwambia bwana, nakwambia jambo la kiume usishtuke. Leo usiku unauawa. Nini? Akamwambia niamini, believe me or not. Iko hivi hivi hivi, na aliyepanga njama zote mke wako. Kwa hiyo tafadhali uangalie vizuri. Ninakuomba weka mtego wa polisi, si tunakuja saa fulani. Weka mtego wa polisi saa hizo wewe usiwepo, kwa sababu kutakuwa na majibizano ya risasi, inawezekana akakupata saa hizo, wewe ondoka. Kwa yule baba akaja nyumbani, akakaa, akavaa na pajama yake vizuri kama analala. Mwisho akamwambia mke wake nina kazi kidogo ofisini. Akatoka nje, akamwambia mlinzi nifungulie, akatoka, akaenda hoteli, akaweka maaskari doria. Mara silipofika saa 8 za usiku, saa 9, majangili hawa hapa. Na baadaye kabisa wamefika na wanapiga simu. Mama anasema yuko kwenye ofisi, anafanya kazi ofisini. No, no justice, no peace. Jua la haki. Baadaye wale majangili walikamatwa kama kuku wa kienyeji, wa kisasa ndio wanakamatwa ovyo, manake hawajui hata kukimbia. Kama kuku wa kisasa. Alafu akamwambia naomba ukishatukamata, na mimi nitakuwepo. Ukishatukamata utupe nafasi ya kuzungumza, tukueleze vikao na process ilivyokuwa. Ndio wakaenda wakakamatwa. Wakati wanatoa ushahidi, anaambia sisi tulifanywa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na tumelipwa kiasi hiki. Na si hivi tu, kuna wakati pia mmoja wetu alipewa poison akasafiri na wewe, yuko hapa. Anasimama jamaa anatoa ushuhuda, anasema mimi nilisafiri na wewe Dubai, China, nilikwenda na wewe ofisi kwa ofisi, lakini tulikusudia kutokukuua kwa sababu ya contribution yako kwenye jamii na jinsi ambavyo umekuwa baraka katika maisha yetu. The Sun of Righteousness. Kwa hiyo mama sasa starehe zake alizokuwa anazitaka na washikaji, akashikwa, wakakamata na wale washikaji ambao walikuwa wameshapanga mpango wa kuishi, wakakamatwa, wakawekwa huko. Ni kesi ya mauaji ya kukusudia kuua na vitu vingine vinavyofanana na hivyo. Hakupata amani katika maisha yake. Lakini pia watoto hawakupata amani. Hawa walikuwa wanandoa ya watoto 7. Kwa hiyo wale watoto 7 hawana amani kwa sababu mama alitry, alifikiri kwamba angeweza akafanya hivyo, kujaribu kujeruhi katika familia. Kwa resma hii tunayo majeraha mengi katika maisha yetu. Katika maisha yetu ambaye yamesababishwa na ukatili na uonevu. Lakini neno la Mungu la faraja ni hili, jua la haki. Huyu mzee angekufa, lakini huyu mtu anasubutu kusema tunaomba hata kama tutafungwa, lakini sisi tunataka tutoe ushuhuda na ushahidi ya kwamba wewe sio mtu wa kuuawa kwa sababu ya jua la haki, the sun of righteousness. Haki